Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutukutanisha tena leo tukiwa sote wazima wa afya njema. Leo hii ni siku muhimu sana kwa wakazi wa kata hii ya Mbangala, hususan kijiji cha Maleza na maeneo jirani kushuhudia uzinduzi huu wa mnara wa mawasiliano kupitia kampeni yetu ya Switch On. Mawasiliano kwa wote. Ni wazi kuwa wakazi wa maeneo haya wanarudi nyumbani ambako kunazidi kunoga. TTCL hoye! Nyumbani kumenoga. Rudi nyumbani kumenoga. Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika eneo hili la Maleza, kabla kabisa wakati wa kuweza kuweka huu mnara, tuliomba kiwanja hiki kwa uongozi wa kijiji wa hapa Maleza mnamo mwaka 2015, ambapo kiwanja hiki tulikabidhiwa rasmi 2017 na ujenzi wa mnara huu ukaanza. Shirika litakamilisha taratibu zote za kumiliki kiwanja hiki ili tuweze kuanza kulipa kodi kama kwa mujibu wa sheria na kanuni za taratibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, gharama za ujenzi wa mnara huu ni takriban shilingi milioni 250, ambapo milioni 160 zimetolewa na serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, na milioni 90 zimetolewa na shirika la mawasiliano Tanzania, yani TTCL. Mnara huu unahudumia wateja wapatao 2280 katika kata hii ya Mbangala, ambapo kwa mwezi mmoja mapato yanayoingia katika shirika ni takriban milioni 2,400,000 kwa mwezi. Kupitia mnara huu, Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wameweza kunufaika kama tulivyoweza kusikia shuhuda ya mmoja wetu hapa. Kuna wanaopata ajira kupitia uwakala, kuna wanaopata ajira kupitia ulinzi kwa vijiji vya jirani. Kwa hiyo wameweza kunufaika kwa mnara huu kupata ajira na kupata ajira kwa kupitia ujenzi ambao ulifanyika kipindi mnara huu unajengwa. Kwa sasa katika kata hii tuna mawakala 12 wa usambazaji wa vocha pamoja na laini ambao wao wanapata kipato chao kupitia commission ambazo zinapatikana baada ya kuwa wameshafanya connection ya wateja. Uwepo wa mnara huu umeboresha huduma ya mawasiliano sana katika kata hii na kuimarisha usalama pamoja na ulinzi na kuchangia kuinua uchumi wa watu mmoja mmoja kufuatia kwa kurahisishwa kwa mawasiliano. Tunakuthibitishia kuwa shirika litaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kusogeza kwa karibu zaidi huduma za mawasiliano kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kukushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuungana nasi katika tukio hili la eneo. Pia ninawashukuru kwa dhati viongozi wa mkoa, wilaya na usalama kwa ujumla wao kujumuika nasi katika uzinduzi huu wa mnara wa mawasiliano mkiongozwa na mkuu wa mkoa. Kwa nafasi ya kipekee ni washukuru wananchi wa kata ya Mbangala na maeneo ya jirani kwa kutupokea, kujumuika nasi na kuendelea kutuunga mkono katika kutumia huduma zetu. Tunawaahidi shirika lenu la Kitanzania la Kizalendo TTCL linaendelea kuboresha mifumo yake ya mawasiliano kukidhi mahitaji yenu na kuwapatia huduma bora za mawasiliano na kwa gharama nafuu kabisa. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Asante sana
kwa kunipa afya na kuweza kutumikia Watanzania katika nafasi niliyopewa na nikaweza hata kufika hapa Udinde. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake alizozifanya tukiwa bungeni, ambapo mara kwa mara alikuwa anawasiliana na sisi. Mara kwa mara mimi Udinde nimeifahamu toka mwaka 2017 kabla sijaja. Kila akija kunisalimia anazungumza Udinde. Kila akija yani lazima tukikutana hata barabarani, tukikutana kantini, lazima aweke Udinde. Na akizungumza Udinde anataka mawasiliano. Kwa hiyo Udinde nawafahamu ndugu zangu toka siku nyingi sana. Lakini pia Niwashukuru nyinyi wananchi. Sio kitu cha kawaida sana. Kama nilivyowaambia, mmenipa heshima kubwa, lakini kipekee mmempa heshima sana Mulugo kwa wingi wenu mida kama hii kuweza kuja kutusikiliza. Na nitajitahidi sana nisiongee mengi kuwachosha. Mnachokitaka ni vitu viwili vitatu, na vingi amevizungumza Mheshimiwa mbunge na vingine amevizungumza Mheshimiwa DC. Lakini nilete salamu kwenu. Kikawaida tunapofanya ziara zozote mawaziri, huwa lazima tumuage Mheshimiwa Rais. Na nilivyomuaga nikamuonyesha orodha ya sehemu nazokwenda na Udinde ikiwemo. Aliniambia naomba wasalimie sana watu wa Udinde kwa sababu anajua kwamba, kwa sababu Mheshimiwa Rais anajua kwamba Mulugo anakaa anaishi Udinde. Kwa hiyo salamu zangu kutoka kwa rais nimewaleteeni. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa majukumu mengi anayoyafanya, lakini kwa kazi kubwa sana anazozifanya kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu hasa wa kipato cha chini. Leo hii mimi nimekuja hapa kama naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano, lakini nimekuja kuhusu mawasiliano. Wiki ijayo au mwezi ujao mkiniona tena nakuja, naweza nikaja kwa masuala ya uchukuzi. Nyinyi si mna boti nyinyi? Au uongo? Kuna mna bodaboda na pikipiki, kama kuna watu wanawasumbua naweza nikaja vile vile kwa kuhusu mambo ya uchukuzi. Kama mnahitaji meli na kadhalika, uchukuzi, kama na kadhalika na kadhalika. Mtanipokea? Asante. Sasa nianze kuyajibu yale ambayo wamezungumza wenzangu. Swala la kwanza ni kuhusu barabara. Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeiona barabara. Nimeiona barabara. Bahati nzuri kabisa tumekwisha iweka kwenye bajeti ya serikali. Tunavuta subira kwanza mvua ziishe. Siwezi nikaahidi lami leo hii, nisiwe muongo. Bahati mbaya mimi ni injinia na si mainjinia tuna hulka ya kusema tu ukweli. Mimi hata kama ukinichukia nikisema ukweli, mimi roho yangu ni nyeupe, najua baadaye utanipenda. Ukweli ni kwamba hatutawaletea lami kwa sasa hivi, lakini tutairekebisha iweze kupitika majira yote ya mwaka. Kuanzia pale tulikokuwa pale Uzenza, Maleza pale, kutoka Maleza mpaka hapa kiasi fulani si mbaya kama kabla hujafika Maleza. Kabla hujafika Maleza kwa kweli barabara ni changamoto kubwa. Na nimekwisha ongea na wenzangu wa TARURA na nimekwisha ongea na waziri mwenzangu wa TAMISEMI, tumekwisha itengea pesa, tunasubiri mvua ikiisha. Mvua ikiisha tutairekebisha iwe ya kiwango kizuri kabisa cha kupitika. Mambo ya lami sio kwamba hayatakuja, lakini sio sasa hivi. Nisije nikawaambia watu wa Udinde ambao wameniheshimu kuja hapa kunisikiliza kwamba tutaleta lami kesho kutwa. Hatufanyi siasa za hivyo. Kwenye awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ukweli ni ukweli. Tunapasua ukweli, tunawaambia wananchi, wanatuelewa na wanatuchagua tuendelee kuwatumikia. Ukimdanganya mwananchi kesho akikuuliza atakudharau. Na mimi siko tayari kudharaulika, wala siko tayari Mheshimiwa Rais wangu adharaulike. Na kuhusu swala la pili la mawasiliano, najua watu wanasubiri kwa makini. Huko nilikotoka nimekwenda kuzindua mnara wa mawasiliano wa TTCL. Ninafahamu watu wa Udinde mnataka mawasiliano ya TTCL. Ninajua mna mawasiliano mengine, lakini mnataka mawasiliano ya TTCL. Nimesikitishwa sana na sababu zilizotolewa na ndugu zangu wa TTCL. Ndio maana sijataka na nilitamani msimame wakati naongea na nyinyi, msimame watu wa TTCL, kwa sababu nakwenda kuwapa maagizo. Ukiona umati huu wanataka mawasiliano ya TTCL, maana yake wanaipenda nchi, maana yake wanaipenda serikali, kwa sababu ninyi ni kampuni ya serikali na Watanzania kawaida yao vitu vya serikali wanavipenda. Nimesikitisha sana na maelezo yenu kwamba vifaa vimekwama bandarini. Hiyo sio sababu hata siku moja. Bahati mbaya au bahati nzuri, mimi nasimamia bandari pia kuhusu uchukuzi. Nikiwa naibu waziri wa uchukuzi nashughulikia bandari. Kwa hiyo kama hamjalipa pesa bandari, mlipe mara moja, vifaa vitoke viweze kuja kufungwa hapa. Na ninawapa mpaka tarehe 15 mwezi wa 4 vifaa vile vimekwisha fungwa hapa. Na mimi mwisho wa mwezi wa 4 nakuja kuzindua hapa Udinde, nitakuja tena nizindue mwenyewe mawasiliano.
Fanya hivyo, muhakikishe na huduma zote za TTCL zinapatikana, kuanzia vocha, kuanzia line, na pia mtafute miongoni mwa wananchi hapa watu wa kuwa mawakala wa T-Pesa, ili mawasiliano ya TTCL yatakapopatikana watu waweze kutumiana pesa, lakini pia muweke 3G, watu wapige picha, wauze mazao yao kwa wananchi wengine. Na wapa siku mpaka tarehe 15 huu mnara huo umekwisha waka. Ndugu wananchi wa Udinde, mimi la kwangu ni shukuru tena kwa mara nyingine. Mmenibeba, mmembeba mbunge, mmetuonyesha heshima.
Nisikilizeni ndugu zangu wa Maleza, mimi ni mwanasiasa. Wanasiasa chakula chetu kikubwa ni kushangiliwa tu. Yeye tabia sababu ukimshangilia anashiba. Ehe. Nilivyoona pale mnampigia pigia makofi nusu nusu Mulugo, nilijisikia roho inauma. Mimi naomba mnipigie makofi kweli kwa niaba ya Mulugo. Ehe. Basi kwa kweli awali ya yote na mimi pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa Maleza kwa mara ya kwanza nikiwa na afya njema na kuwaona wananchi wa Maleza wakiwa wana shauku kubwa ya kumuona Mheshimiwa Naibu Waziri. Nitoe salamu zangu kutoka kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwenu wananchi wa Maleza. Wakati nakuja huku kikawaida mawaziri lazima tuage nyumba kubwa. Na nilivyoaga akasema wasalimie sana huko uendako, waambie ninawapenda sana. Lakini vile vile kwa niaba yangu binafsi, mmempata waziri anayehusika na uchukuzi na mawasiliano. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mawasiliano. Kwanza niwapongeze sana kwa uamuzi wenu wa busara wa kumchagua mbunge anayeitwa Mulugo. Naombeni mpigie makofi. Nina maana kubwa sana kuzungumzia hilo. Huyu mbunge wenu mnayemuona hapa ni mbunge mmoja makini sana, lakini ni mbunge mmoja mnyenyekevu sana, ni mbunge mfuatiliaji kweli kweli. Hapa alivyoambia kwamba alikuja mezani kwangu ni kweli kabisa. Alikuja kuzungumza. Mimi Maleza nimeanza kuijua toka mwaka juzi mwishoni. Kila wakati akija bado naikumbuka Maleza, naambia naikumbuka. Hata kama nimeisahau na mdanganya nimeikumbuka. Katikati anakuja, yani amenisumbua sana kuhusu Maleza. Ndugu zangu wa Maleza, niwahakikishie mnaye mbunge anayewajali. Mpigie makofi. Mimi binafsi kuna siku moja amewahi kumpigia simu diwani. Mimi sikujua kama kumbe naye ni huyu jamaa, naye ni mrefu. Hao ni wa serikali na shirika la mawasiliano la serikali, yani TTCL. Ndugu zangu, nawashukuru pia viongozi wote wa mkoa wa Songwe na hasa hasa halmashauri ya Songwe mkiongozwa na mkuu wa wilaya kwa kuweza kuratibu tukio hili muhimu. Ndugu wananchi, namshukuru sana pia Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada mbalimbali anazozifanya katika kuweka miundombinu na mifumo ambayo inarahisisha na kuharakisha utoaji wa huduma katika maeneo yote, ikiwa ni pamoja na maeneo yasiyokuwa na mvuto wa kibiashara. Matunda ya jitihada hizi yanaonekana katika maeneo mbalimbali ya Tanzania katika sekta zote: mawasiliano, barabara, afya, elimu na kadhalika. Tunda moja miongoni mwa matunda mengi ni hili la mnara mnauona hapa. Hakika huyu rais kaamua kujitoa kuwatumikia Watanzania. Hivyo hatuna budi kumuunga mkono, lakini pia kumuombea kwa Mungu, kwa sababu anafanya yote haya kwa ajili ya Watanzania, hasa wa kipato cha chini. Makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Kipekee sana niwashukuru sana Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, lakini pia na Shirika la Mawasiliano Tanzania kwa kufanikisha kukamilika kwa ujenzi wa mnara huu ambao utahudumia wakazi wa kata ya Mbangala na maeneo ya jirani. Aidha, naupongeza uongozi wa kijiji cha Maleza kata ya Mbangala kwa kutoa ushirikiano wakati wa ujenzi wa mnara huu. Kwa ushirikiano huu Ni bayana kwamba mnatambua umuhimu wa huduma za mawasiliano. Sisi kama serikali tunafarijika sana kuona huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na huduma za mawasiliano zinazopatikana katika maeneo ya vijijini, hasa maeneo kama haya. Upatikanaji wa huduma za mawasiliano unachochea maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mwisho, nitoe rai kwenu wote mnaotumia mnara huu katika kupata huduma za kiuchumi na kijamii, na sio katika
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.